Ayyuma mra'atin sa'alat zawjaha talaqan min ghairi ba'sin faharamun 'alayha raihatul janna. Maana hadithi nini? Tupate kuona uzito wa jambo hili na ubaya wa kitu kinachoitwa talaq. Mtume anasema mwanamke yeyote ambaye amemuomba mumewe kwamba niache, nataka talaka yangu, basi kwa kauli ile ya kumuomba mumewe kwamba niache, nataka talaka yangu, tena bila ya sababu, basi mwanamke yule ajijue kwamba ni haramu kuingia peponi. Acha kuingia, hata ile harufu ya nyumba ya pepo hatoisikia, kwa sababu tu duniani alimuomba mumewe talaka bila ya sababu. Twende tuwaambie wake zetu, tuwaambie dada zetu, tuwaambie mama zetu kule majumbani. Tizama Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini kuhusu ubaya wa kilma niache, niache, niandikie talaka. Ukisema kilma hicho, sababu nini? Nitizama. Mara nyingine mwanamke anasema niache, lakini kweli ana sababu ya msingi. Na we mwanamme sio unashabikia tu maneno haya kwamba ala, kumbe tizama anasema niache, haramu, harufu haisiki. Umemfanya nini mpaka akwambie niache? Kuna nini kati yako na kati yake? Sio tunawadhulumu wanawake. Jambo gani lililompelekea mpaka atamki? Na we mwanamke, hata kama kuna sababu, kuna misingi maalum ya kufuatilia, sio kukitamka kilima hiki. Lakini kuwe na tawazun, kuwe na mizani. Ayyuma mraa, mwanamke yoyote, saalat zawjaha talaqan, amemuomba mumewe talaka, min ghairi ba'sin, bila ya sababu ya msingi, labda tu leo imepita siku kuu yake au imepita siku yake ya kuzaliwa, mwanamke hajafanyiwa birthday, basi anakurupuka, mi hujanifanyia birthday, mie nataka talaka yangu. Hiyo sio sababu ya kuombea talaka. Au hajanunuliwa kitu fulani, basi ndo talaka. Au hajafanyiwa ihsani fulani, ndo talaka. Akiomba talaka katika sababu ambazo sio za msingi, Mtume anasema acha kuingia peponi, kuisikia harufu, kwa sababu mara nyingine ukiingia ndani ya nyumba utasikia harufu ya nyumba kama inanuka au inanukia, na pepo ina harufu yake. Mtume saa salam alipokwenda Miraj alisikia harufu nzuri kwa mbali, akamuuliza Jibril, hii harufu vipi? Akamwambia hii ni harufu ya pepo. Hii sauti vipi? Akamwambia hii ni sauti ya pepo. Na haya maneno anasema maneno ya pepo. Inasemaje? Ya Rabbi qad kathurat hariri wa sundusi wa istabraqi wa huri. Ya Rabbi, mafuta manukato yamekuwa mengi, wanawake wa peponi wamekuwa wengi, sundusi, nguo nyembamba na nzito, hariri, dhahabu, almasi, niletee ya Rabbi ulichoniahidi. Hii ni pepo hiyo, ina harufu yake, ina kauli yake, ina vitu vyake, inazungumza. Kwa hiyo harufu ya pepo ni haramu kwa mwanamke aloomba talaka bila sababu. Na hakuna kati yetu hapa ambaye ameoa hajawahi kutamkiwa na mchallenge mmoja, mtu yoyote katika sisi, kuanzia sisi vijana mpaka watu wazima, ambaye hajaambiwa na mkewe niache bila ya sababu. Na ndio maana sisi Waislamu wa kiume ndo tukapewa sisi talaka, kwamba talaka biyadi rajul, mwanamume ndo ana haki ya kutoa talaka, au huyo ndo mwenye ahluli kutoa talaka, sio mwanamke. Kwa sababu Mungu ametuona sisi tuna uwezo, tuna hikma, tuna nguvu, tuna busara wanaume, na tumejaliwa arrijalu qawwamuna ala nisa, ndo walinzi. Kwa sisi ndo wa kumprotect mwanamke, wa kumtizama, wa kumhurumia mwanamke. Sisi tunaweza kuyaona maslahi ya mwanamke zaidi kuliko yeye mwenyewe kuyaona maslahi yake. Kwa hiyo Mungu akatuambia sisi ndo wenye talaka. Kwa hiyo tufikirie hali zao dhaifu wanawake. Lakini sasa ingekuwa wao wanawake ndio Mungu kajalia talaka wanatoa wao, sijui ingekuwaje.
Mimi ningekuwa nimeachwa mara 10, we 20, we 30, kila mmoja angekuwa na hesabu zilizokuwa kila siku tunaachwa tu bila sababu, kwa sababu wao hawafikirii vitu kama hivi na wao wana udhaifu fulani. Ndio maana Mungu kawanyang'anya, tumepewa sisi kwa maslahi yao wao. Kwa hiyo kule kupewa sisi talaka kwamba sisi ndio tunaweza kutoa talaka ni favor vile vile kwa wanawake. Tizameni mujtama wa watu wa Ulaya, hawa wazungu, mzungu au wanawake hawa wa kizungu, wao wana haki ya wao vile vile kumdivorce mumewe. Maisha yao yanakuwaje? Kwamba kitokea kitu chochote tu talaka mahakamani, sign paper za talaka, yamekwisha. Sio kama sisi, dini yetu ina fursa wasia. Kwa kama talaka ni kitu kibaya, basi kisiombwe mara kwa mara. Na laana Allahu kulla mitlaqin dhawaq, Mungu hampendi, anamlaani kila mwenye kuoa oa na kuachaacha. Manake kama unaoa oa kwa tahassun, kwa sababu za tahassun. Lakini zawaj talaq, zawaj talaq, tena bila ya sababu, bila ya maana yoyote. Lakini tukazungumza mwisho wa yote kwamba talaka mfano wake huja wakati ikawa ni lazima itolewe. Ndio maana baadhi ya ulama wameweka talaka kwa daraja fulani. Kuna talaka wajib, kuna talaka mubaha, kuna talaka inafika wakati na kuwa mandubu, inasisitizwa lazima kutolewe talaka kwa vipengele fulani fulani fulani, sio yametokea kutokea unasema Mungu anasema, Mtume anasema abghadul halali ila Allahi talaq, simwachi huyu mwanamke wakati amefanya ya kufanya makubwa yaliyokuwa hayana mbele hayana nyuma, ukasema hadithi inasema usiache mkeo abadan. Kuna nyakati maalum za kutizama kwamba hapa sasa inastahiki kutolewa nini, talaka. Tukasema vile vile talaka ni kama mfano wa mgonjwa. Mgonjwa anapoumwa mguu anakwenda kwa daktari. Daktari akifika hospitali hamwambii panda kitandani, lete msumeno, kata mguu. Hapana, ile ndo talaka, kwamba limekosekana tu jambo pale nyumbani, toa talaka. Daktari atautizama mguu, atamuuliza mgonjwa, kutokea lini umeumwa? Ah, leo wiki ya pili. Nini sababu ya kuumwa kwako? Niliteleza nikaanguka. Basi wacha tuutizame huu mguu. Atautizama, baadaye daktari atatoa na yeye mulahadhat, huu mguu bwana kidogo umepinda hapa, au kuna muscles kidogo zimekatika, au kuna, atatoa mulahadhat, kisha atamwambia tunakupa dawa hii na hii na hii, nenda katumie. Sawa sawa kabisa na wewe unavyoishi na mkeo pale nyumbani, kwamba likitokea la kutokea, taamali na mkeo kama vile daktari alivyotaamali na mguu wa mgonjwa. Akirudi nyumbani atakaa, baadaye mgonjwa atarudi tena kwa daktari, mguu zile dawa hazikufaa. Atamwambia daktari, kutokea nilipoondoka hapa maumivu yamezidi badala ya kupungua, na utizame mguu huu umebadilika rangi leo. Daktari atautizama, ataambia leo hebu nenda akafanya x-ray. Atakwenda x-ray, atapiga picha, taonekana ndani yake kuna habari mbaya. Atamwambia huu mguu ndani yake sasa umeingia maradhi ya kansa, na maradhi haya ili tupate kuzuia sumu isiingie katika mwili mzima, itabidi tuukate huu mguu ili maradhi yasienee katika mwili mzima. Mguu pale ndipo utakapokatwa, baada ya kwenda na kurudi, kwenda na kurudi, kupewa dawa, kupewa nasaha. Sasa talaka ndivyo inavyotakikana. Mara nyingine huwa hakuna budi, sasa ni kama mguu ambao utaoza ukiuacha bila kufanya talaka, na utaharibu mwili mzima. Kwa hiyo pale inakuwa advisable mtu kutoa talaka.